Kwanza niwatoe wasiwasi viongozi wa matawi kwamba TFF ni taasisi iliyosajiliwa kama klabu ya Yanga na wote tumesajiliwa kwenye nyumba moja chini ya sheria ya Baraza la Michezo ya 1967, na ndio maana kuna msajili wa vilabu na taasisi mbalimbali. Lakini lingine, walioko wengi waliwasikia wabunge wamechambua vya kutosha, lakini sio kama pale waziri yeye alikuwa hana neno la kusema. Nadhani aliongea kiutu uzima, akasema hivi, mambo ya jandoni huwezi kuyatoa hadharani. Ina maana kuna mambo aliyaona, aliyobaini, kwa sababu waziri yule ni mwanasheria, lakini bado ana chombo chake kingine ni cha baraza alilopewa jukumu la kuchakata vitu mbalimbali. Tuungane na viongozi wetu na kwamba sasa kwa viongozi kwenye kamati ya utendaji, hili sio jambo la kwao, kwa sababu sisi ndo waajiri wa viongozi. Sasa wenye mali tunasema tupeni wenyewe tuwasaidie mzigo huu. Tunawasaidia vipi? Ndio maana mratibu akasema tunahitaji mkutano wa dharura. Na mkutano huu wa dharura kwa mujibu wa katiba 2021 unapatikana kwenye ibara ya 22 inaongelea mkutano wa dharura. Lakini mkutano wa dharura huu una vipengele viwili. Kuna cha tano kinahusu kamati ya utendaji, cha sita kinatuhusu sisi wanachama. Endapo mkutano ule utaandaliwa na kamati ya utendaji, wao ndio wataandaa ajenda kuleta kwenye kikao. Tukija kwenye ibara ya sita, tukiomba kwenye kipengele cha sita, kiombwa na wanachama, wanachama ndio watakaopanga ajenda ya kikao. Kwa maana basi tuitumie nafasi hii ya kuomba ili ajenda ya mkutano ule tuiandae sisi, ili tuje kutoa kile kinafaa kwa maslahi mapana ya Watanzania na wapenda michezo kwa jumla. Lakini kubwa la msingi, nadhani siku tuligusia hapo, tukasema jamani, si hivyo tu. Pamoja uongozi umepeleka kesi mahakama ya soka CAS, sisi tunayo haki ya kufungua kesi hapa hapa ndani mahakama za kawaida. Ieleweke, FIFA kama FIFA wanasimamia sheria 17, si masuala ya kiutawala. Kwenye utawala kuna vitu vingi. Sheria 17 zinahusu kwenye pichi. Endapo mchezaji kamchezea alafu vibaya mwenziwe kafa, kadi nyekundu itakuwa hukumu yake. Kama unavyoona mchezo wa ngumi, vibali vinatoka Wizara ya Mambo ya Ndani. Ina maana wale washakubaliana, endapo hata kama atakufa kayataka mwenyewe. Na ndio maana hapa alikufa bondia wetu mmoja aitwa Anthony Ndaki. Alipigwa na Mzambia anaitwa Charles Lubondo, kukawa hakuna kesi. Lakini kwenye utawala kuna kesi, na ndio maana ndani ya FATI TFF wapo viongozi wamekwenda jela kwa kufuata sheria za ndani. Nadhani sina haja ya kuwarudia, wengi mnawajua, na wengine viongozi wa vilabu walikwenda jela kwa sheria za ndani. Hii inatupa fursa kufungua kesi na tutapata haki yetu ya msingi. Lakini baada ya kikao hiki au tunategemea mkutano utaokuja, wapo wanaweza kusubiri na wapo wanaweza kusema jambo hili kwani tusubiri. Nayo haki ya kufungua kesi mahakamani ya madai. Lakini nafikiri mwisho, lungu la mwisho, lazima twende mahakamani tukasimamishe. Hakuna kutangaza bingwa mpaka uchunguzi uliosema bodi ya ligi utolewe hadharani, kila mtu aelewe. Nasema hivi, kama hatuna budi ili kuona haki yetu inatendeka, ni kwenda mahakamani kuzuia asitangaze bingwa mpaka ufafanuzi uliosema bodi ya ligi wautoe hadharani. Waliongea vitu viwili, wakasema kuna dalili vya viashirio vya rushwa. Sasa tupate taarifa kutoka TAKUKURU aidha bodi ya ligi kwamba fulani na fulani Wanatuhuma kutoa rushwa, tumewakamata kwa mahakamani. Mbili, walisema kuna uashiria uvunjifu wa amani. Tunajua usalama wa nchi uko kwenye jeshi la polisi, inasema usalama wa raia na mali zake. Sasa pia watuletee, je, wao wanataka Yanga na Simba turudiane? Yanga ndo waathirika wa hii kesi na waliokata tiketi ni wanachama wengi wa Yanga. Je, uvunjifu hautakuwepo au sasa wanataka kututia kwenye uvunjifu? Yanga kama klabu, sisi ndio walinzi wa amani wa nchi hii. Maana ulinzi wa Tanzania, kila Mtanzania ni mlinzi wa nchi yake. Hatuwezi kuona kwamba watu wachache wanataka kuleta vurugu kwa kisingizio kutumia klabu yetu. Ili tuondokane na hilo, tukazuie asitangazwe bingwa mpaka ufafanuzi wa kisheria utoke, au waje mahakamani, waje watuthibitishie fulani fulani ametoa rushwa, fulani na fulani amevunja. Hiyo ndio uvunjifu wa amani. Hakuna mtu aliyopigwa, aliyonyanyaswa wala nini. Lakini ifahamike kuna watu wametumia gharama kubwa, wametoka mikoani, wametoka nje ya nchi, watu wamekata tiketi. Hawa wanalipwa na nani? Wa kuwatetea ni sisi wanachama wa Yanga, tuwatetee wapenzi wetu wa Yanga ili tulinde heshima ya mpira wa Tanzania. Tusijali eti kwamba kuna mashindano AFCON, tusijali kwanza tukadai haki yetu ya msingi. Lazima baada ya kikao hiki, kikao tunachokuwa hata kama kingine bado, twende mahakamani tukaweke zuio, asitangaze bingwa mpaka tupate ufafanuzi wa tuhuma zilizotolewa.
Imeisha hiyo.
Yanga oye! Yanga oye! Daima mbele, daima mbele. Asante.